Namshukuru Mungu kwa kuweza kufika mahali hapa siku ya leo. Lakini pamoja na haya sikuja peke yangu, nimekuja na mwenzangu. Niombe uweze kupita mara moja huko mbele wasalimie tuweze kuendelea na kipindi ili tusichukue muda.
Basi kwa jina na mimi naitwa Sergeant Onesmo Malema, ni Mkristo pia. Nimefurahi kushiriki katika ibada hii ya leo. Hatujaja tu kutoa elimu, bali tumekuja na kupata neno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mimi naitwa ni Prosper David. Ni mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kama alivyosema kijana wetu hapa aliyetangulia, hatukuja kutoa elimu tu, bali tumefurahi kwa sababu tumepata kitu. Mzee, Mungu akubariki sana. Vijana wenzangu leo mahali hapa kama hawashiki hayo, wana bahati mbaya sana. Bwana asifiwe. Kama alivyotangulia kusema mchungaji, tunasema jamani, sisi tunatoka zimamoto na uokoaji. Moto upo. Sasa ni nini kinasababisha majanga ya moto majumbani kwetu? Jambo la kwanza, kitu kinachosababisha moto majumbani kwetu, moja ni uzembe. Tuko pamoja? Ni nini? Uzembe. Uzembe unakuja wapi? Kanuni inatutaka wale ambao tumeshakuwa na majengo kwamba kila baada ya miaka 3 au miaka 6 tufanye ukaguzi wa mifumo ya nini? Ya wiring. Nani anafanya hivi? Tuko pamoja? Kwa tunajikuta sasa hivyo hatufanyi. Lakini mle ndani kumbuka tunaishi na wadudu. Si ndio? Panya wanaishi mule, mende wanaishi mule, na wadudu wengine tusiowaona. Kazi yao ni kutafuna nini? Maganda ya nini? Ya nyaya za umeme. Mwisho wa siku wao unabaki wazi. Mdudu yule yule aliyetafuna maganda yale anaenda pita pale kwenye waya ule, kinachotokea ni nini? Ni mlipuko kule juu. Utasema ni bomu, kumbe sio bomu. Ni nini? Ni moto wa kawaida. Moto unaanza kuwaka juu kule kule. Kumbuka yale makenjo yale sio ya chuma, ni ya mbao. Yamekaa kule juu muda mrefu, yanaanza kukamata moto, kinakuwa ni chakula chepesi kuliko vitu vingine. Kwa hiyo unaanza kule juu unawaka, unakuja kufika chini umeshafanyeje? Juu kumeshaisha. Nyumbani tunafanyeje? Hatujui vifaa vya umeme tunavyovitumia vikoje, tunahitaji vifaa vya aina gani na tunavihitaji vikoje. Kwa mfano, tunakwenda kununua extension cable, ina mtundu mangapi? 5. Lakini extension cable ile ina maelekezo pale nyuma kwenye ganda lile. Tuko pamoja? Sasa tunakwenda kununua vifaa vya umeme, hatujui sisi majumbani kwetu tunahitaji kifaa cha aina ipi. Mwisho wa siku tuna kila kifaa kinafanyeje? Kinafaa kutumia majumbani, kumbe sio vyote. Unapokwenda kununua kifaa cha umeme kama extension cable, ni lazima mwambie yule muuzaji kwamba mimi ninatumia umeme, natumia TV flat screen inchi 42 au inchi 50, ninatumia redio sabufa inachukua sijui wati ngapi, ninatumia hita, ninatumia pasi. Tuko pamoja? Ili akuuzie kifaa kinacholingana nini na mahitaji yako. Nani afanye hivyo, watumishi wa Mungu? Tunanunua chochote tu, la alafu gundue vile vifaa vina nyaya mbili tofauti. Pengine inawezekana wewe vifaa ulivyo navyo vinakuwa vianze na 2.5, lakini kwa sababu hujui unanunua 1.5. Utafika? Watumishi wa Mungu, tutafika? Lazima tushituke, tuwe macho. Lakini mwisho wa siku ujue sele nguvu ya kifaa ulichokuwa nacho. Vingine tunavilazimisha, kitu kinachokuwa kufanywa vinakuwa ni overload. Tunavyo overload vifaa. Tunahitaji vilete nguvu kubwa wakati uwezo wake ni mdogo. Ndipo pale unapokujia kushtua kwamba sasa nyumba ya fulani imefanyeje? Imeungua na vitu vilivyokuwemo ndani vyote. Tuko pamoja? Mioto mingi ya majumbani inaanzia jikoni. Inaanzia jikoni. Jikoni ndipo tunapata jiko la gesi. Jikoni ndipo tuna nini? Tuna jiko la umeme. Kila kitu kinachopasha kiko wapi? Jikoni.
Ni rahisi sana mwanamama akaacha amepasha vitu pale kwenye jiko la umeme, si ndio? Akaenda nje kuendelea mambo mengine. Kinachotokea ni nini? Anafanya vitu, anafanyaje? Anajisahau. Akishajisahau kinachotokea ni nini? Vitu alivyokuwa amepasha vimeshaungua, vimeshakuwa sasa nini? Ni chakula nacho kinaungua moja kwa moja. Tuko pamoja? Hivyo ndivyo vinavyotoka kwa masuala ya nini? Ya umeme. Sasa tunashauri unapomaliza kutumia umeme, kama hauna ulazima wa kuendelea kutumia vitu vingine, zima kila kitu. Tukishazima kila kitu na mambo mengine, utakapohitaji utafanyeje? Utawasha. Ndugu zangu, kuna watu majumbani kwao friji inaunguruma masaa 48. Tuko pamoja? Feni inaunguruma masaa 48. Jamani, kila kitu kina muda kufanyeje? Wa kupumzika. Unapokipeleka vile daily moja kwa moja, kitafika sehemu kitashindwa kufanya kazi yake. So, umekioverdose. Nadhani elimu ya gesi kama mnayo ya matumizi ya jiko la gesi ni ndogo sana. Sasa kwa sababu ndogo, ndio maana tunaomba mfanyeje? Mliweke wapi? Nje. Kuepuka nini? Matatizo yatokanayo na nini? Na mlipuko wa nini? Wa gesi ile. Tuko pamoja? Jamani, tuko pamoja? Moja, tunapokwenda kununua au kubadilisha gesi. Unapokwenda kununua gesi au mtungi wa gesi, unaangalia kigezo gani cha usalama? Kwa sababu hatujui hivyo, ndio maana tunaambiwa tuweke wapi? Nje. Lakini hata kama unajua weka wapi? Nje. Ule mtungi wa gesi una maneno maeneo mangapi? Matatu. Yale maneno mnayosoma kila siku, je, mnafahamu? Jamani, tuko pamoja? Nikiwacha mniambie. Ngoja nitoe kofia, maana nikiweka kofia bado hutonihusu nini? Hutoniuliza maswali. Hutouliza nini? Maswali. Sasa nimeshatoa kofia, unaweza kuuliza swali lolote. Kwenye jiko la gesi tuna maeneo mangapi? Matatu yameandikwa maneno. Yana herufi. Haswa ile mitungi midogo, mpo? Mitungi mikubwa, mitungi ya kati, yote yameandikwa vile vile. Kuna neno, tuanze na mtungi mdogo, hii mitungi midogo miekundu. Yaani ile ndio wamekuweka kabisa kila kitu wamekuonesha wazi. Eneo moja ukiangalia mtungi wako, ukiangalia mkono wa kushoto limeandikwa 8.6, ule mtungi mdogo. Si sawa? Imeandikwa 8.6 au 7.3 au 9.5. Herufi yote iliyoandikwa pale unaiona. Tuko pamoja? Au ameandika 9.3. Wakiandika 9.3 hapa, huku unakuta wamekuandikia 15.3. Huku wamekuandikia 8.6, huku wamekuandikia 14.6. Mnayaona hamyaoni? Yanamaanisha nini? Halafu sisi ndio kwenda kununua nini? Mtungi wa gesi. Sasa kwa sababu ya juu yale maneno na zile namba, kumekuwa tena na tukio la ugomvi kati ya baba na mama na watumiaji wa nini? Wa gesi ambao ni watoto. Baba anasemaje? Mimi nimenunua gesi juzi tu, juzi tu, alafu leo hajaisha hata wiki tatu, naambia imeisha. Imeishaje? Anaanza mama fulani, hiyo gesi mnaitumia kupasha nini? Maji ya kuoga au mnapikia maharage. Uongo kweli? Hayo yanajitokeza yajitokezi, na tunayo majumbani. Lakini kumbe wala mama sio mbaya, wala mtoto sio mbaya. Ubali anze wapi? Hatujui tunaangalia kitu gani kabla kununua nini? Gesi. Alafu kisha angalia maneno hayo, huku pembeni tena angalia kuna imeandikwa T, kuna namba pale either 22, 18, 22, 23, 23 mpaka 26 ziko pale. Zinamaanisha nini? Twende moja baada ya nyingine. Ukiona imeandikwa 8.6, twende iliyozoeleka 8.6. Ule ni uzito wa chuma peke yake, bila nini? Bila gesi. 8.6 ni uzito wa kile chuma kibebo bila nini? Gesi.
Ndio uzito wake peke yake kibebeo. Ukija kuchukua 14.6 ni uzito wa kibebeo jumulisha nini? Gesi. Watumishi tuko pamoja? Kwamba 14 ni uzito wa kibebeo jumulisha nini? Gesi. Je, x kuja kutafuta pale ni ngapi? Tuko pamoja? Ukija kufanya hesabu yako ukatoa 14.6 toa 8.6 unapata ngapi? 6. Tuko pamoja? Kwa maana hiyo ule mtungi wako mdogo ujazo wake ni lita 6 za gesi pekee, hazizidi, isipokuwa zinapungua kwa sababu haujui kuzisoma. Sasa inakujaje? Tunapokwenda kununua ule mtungi ni lazima tujiridhishe usalama wake kwetu sisi kwanza na wa familia yetu. Tuko pamoja? Unaweza ukaenda kuchukua mtungi, kumbe umechukua mtungi ambao hujafanyeje, haujajaa. Lazima ujue kwa nini mtungi haujajaa. Tuko pamoja? Kuna haya mawili. Aidha wajazaji hawakujaza mpaka mwisho, au ulijazwa mpaka mwisho lakini unavuja. Tahadhari yake ni nini? Ukichukua mtungi unaovuja, utabeba kutoka pale kwa wakala, utapeleka nyumbani. Mtakapokuwa mnapika hautaona madhara, ila mtakapomaliza kupika weka pale nyumbani sasa, kwa sababu naishi nao ndani, unavuja mdogo mdogo. Unaanza muda ulipomaliza kupika mpaka asubuhi, bado unafanyeje? Unavuja. Hakuna aliye shtuka. Ataamka dada wa kazi au mama kujifanyaje? Kupasha maji ya nani? Ya mtoto anakwenda shule. Yule mtu wa kwanza ndiye muhanga wa nini? Wa gesi kuvuja, ndio muhanga wa kwanza. Baba unakuja kuambiwa kuna kitu kinawaka kule ndani, na wewe kwa sababu ulichelewa kushtuka, unakuja kuamka mambo yashakuwa sio mambo. Ndivyo vifo vinavyoanzia pale kwenye gesi iliyovuja. Tuko pamoja watumishi wa Mungu? Sasa unapokwenda kununua gesi, hakikisha yule anakuuzia gesi ana nini? Ana mzani akupimie.